Huyo ameiva ama hajaiva? Ako sawa si sawa? Hebu weka mkono namna hii niangalie watu hapa Sericho kama mmekubali. Mmekubali aingie bunge? Mnasikia, mnataka kusikia sauti ya Jaldesa? Wacha mama Jaldesa aseme.
Warkeenka Sericho, assalamu alaikum. Yoya amale yoya dada machao waan garagaratii waaqan badin ka ammallee nagaa mijuu isanti gaddachaan akkasuma galata waaqaa galchin kalammeessitoo dakika tokko afaan Kiswahiliitiin war keessummaa kana waayedee walti dachaan akkasiini. Kwanza kabisa, leo ni leo ama sio leo? Tulisema hii serikali ya UDA itajaa hapa ama haitajaa? Wiki 2 iliyopita tuliwaambia serikali watakuja. Nyinyi mnafahamu huyu mtu amesimama hapa ni nani? Munani? Na Faruk Kibet ni nani? Ati ni mkono ya kushoto ya rais, si ndio? Sasa Faruk Kibet akifika hapa, Ruto amefika ama hajafika? Hebu nionyeshe vigelegele ya Faruk, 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 Faruk. Haya, asante sana. Na hapa viongozi wamejaa, sitaki kuwataja. Mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Faruk, karibu karibu sana. Hapa ni ngome ya UDA, na mimi hapa hii boma, mama yangu hata ako hapa, hii boma ni yetu, na mimi ni msichana wa hapa, na umejionea hapa ni ngome ya UDA, kweli ama uongo? Tarehe 29 mimi nataka uchukue register na uangalie katika Isiolo South ni wapi itapiga UDA 100%. Nimesema uongo? Hata wakati ile mambo imenyuma, watu wameyumba yumba, William Samoei Ruto hapa alipata kura 95%. Uongo ama kweli? Kwa hivyo mimi nakuhakikishia hapa tunakuja kusema asanti, kwa sababu hawa watu washapeana kura. Dartupade akasini wameniambia nilifanya makosa kusema ati 99%. Na mimi rais alinituma akasema tarehe 26 wewe na Abdul Bari, kwa sababu mumezaliwa hapa, ndio mtakuwa chief agent mani, na tutakuwa tukiangaliana watu macho macho, kweli ama uongo? Na tuone ni nani atatupa kura, kwa sababu kura itaenda mahali ingine, hiyo ni kama kura imetupwa, si ndio? Mwandibi, na mimi sasa nataka niseme na lugha nikubalie, kwa sababu hapa ni nyumbani, si ndio?
Kweli uongo? Kweli uongo? Venye baba yangu alisimama na nyinyi na nyinyi mkasimama na baba yangu mpaka akaingia bunge. War Sericho, na waomba tafadhalini munipigie debe. Sawa sawa, tumekubaliana ndio tuweze kuingia kwa William Samoei Ruto pamoja, si ni kweli? Mnajua hii ndio ilikuwa stronghold ya baba yangu, kweli uongo? Hapa ni nyumbani kwetu, kweli uongo? Na mimi leo ninasema kwa nguvu za Mungu, tarehe 26 nikipata insha Allah, pali ya kwanza kukuja ni Sericho kwetu, si ni sawa? Si ni sawa? Ingine ninataka kusema ya kwamba kuanzia wakati nilikuja hapa niliongelea kuhusu sub county ya Sericho, si ni kweli? Sasa leo niko na maneno mazuri. Kabla tarehe 19, tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Ramadhani kianza, nadhani baada ya siku moja ama siku mbili, nakuja na DCC wa Sericho sub county, si ni sawa? Sericho yoya, Sericho yoya, si ni sawa hiyo? Hiyo mambo ya sub county nimemaliza kwa nguvu za Mungu. Ya pili, mumeona serikali inakuja, si ni kweli? Shida ninasema huko Nairobi ya watu wa Isiolo South wanayopitia.
Ndio maana serikali kila wikendi lazima ikuje na mimi tupitie, waweze kuwadhibitisha kwamba shida nasema ni kweli. Si ni kweli? Si ni kweli watu wa Sericho? Tangu baba akufe stima imekuwa na shida, kweli uongo? Kwa hivyo hatuna mtetezi, si ni kweli? Mimi ninaapa serikali ndio hawa wametumwa na Rais William Samoei Ruto. Yao ni kuhakikisha tu, yao ni kuhakikisha ya kwamba Isiolo South kweli mko ndani ya UDA, mko ndani ya UDA, mko ndani ya UDA. Kwa hivyo mnasema tuingie kwa serikali, si ndivyo? Sasa mimi ninawaomba tena kama kijana yenu, hiyo debe, hiyo debe Warsericho, hiyo debe, hiyo debe, msiniaibishe, msiniaibishe. Ndio kesho nikienda kusema mambo ya stima ama mambo ya maendeleo yetu isikuwe nimeambiwa debe haijafika hata nusu. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa sababu hii serikali naamini tuko na haki. Baba Nuh amepewa kazi, Baba Mohamed Liban amepewa kazi. Kwani Borana hatuna haki? Hatuna haki. Sasa nyinyi mkiamua kuingiza kijana kwa bunge, kuna makosa? Kuna makosa? Bas Warsericho, ninawaomba tena kwa mara ya tatu, hiyo debe ya Tubi Mohamed Tubi, ninaomba hiyo debe ya Tubi Mohamed Tubi, ninaomba hiyo debe ya Tubi Mohamed Tubi, naomba mujaze. Si ni sawa? Ile ile nayo ningependa kuwaomba watu wa Sericho, watu hawaamini ya kwamba nyinyi mko kwa serikali. Si nyinyi mko kwa UDA? Kila mtu afanye hivi, si tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Nikisema UDA mnasema tutam. UDA, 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 UDA. Na mimi ninahakikishia watu wa Sericho tarehe 27 venye mumekuwa wazazi yangu baba na mama, insha Allah mimi ndio nitageuza na nitakuwa wazazi kwenu, si ni hivyo? Mambo ya masomo, sisi tumekuwa wanafunzi kwetu wamekuwa wakisoma kwa miaka 3 bure, kweli uongo? Hata hii mwaka moja itakuwa bure, si munaniaminia? Si munaniaminia? Mambo ya KMTC na mambo ya walimu venye baba yangu aliwacha, siwezi punguza, labda niongeze watoto wetu wasome zaidi, si ni hivyo? Si ni sawa? Mambo ya security, venye tulikuwa tunaishi wakati baba yangu akiwa hai, venye kulikuwa na komiti tunaelewana na jirani, hakuna vita. Hata mimi ninawahakikishia ya kwamba siwezi leta fitina, siwezi leta chuki na siwezi leta vita baina ya watu wetu na jirani, si ni sawa? Sericho yoya, Sericho yoya. Ya mwisho ninawaomba tushikane mikono na tutembee tuweze kuingia kwa serikali ya William Samoei Ruto, si ni sawa? Tutam, tutam Sericho. Aya, kidogo tu nikubalieni leo niongee siasa kidogo. Iko wengine wanadanganya Waborana na uniform, kweli uongo? Kwani Waborana tulikuwa uchi siku yote? Sisi ni tajiri, tuko na mali, tunajulikana, kweli uongo? Sasa unadhani ukileta mattress na uniform utadanganya Borana? Atadanganya Borana? Huyu watu ni wazimu. Na sisi tutanunuliwa uniform ama tutaingia kwa serikali? Ni uniform ama serikali? Ni uniform ama serikali? Uniform ama serikali? Bas, mimi nimehakikisha kwamba Sericho wako ndani ya serikali, si ni hivyo? Hata serikali yenyewe ilisema mtoto kama ana uniform aende shule asome. Kweli uongo? Cha muhimu ni uniform ama school fees? Uniform ama school fees? Uniform ama school fees? Sasa watu yangu ya Sericho, hatuwezi danganywa, hatujawahi danganywa na hatuwezi kubali uongo ya pesa mbili. Ama ni aje? Rasilimali nitakayosimamia ni rasilimali ya Borana, kweli uongo? Shilingi nitakayosimamia ni shilingi ya Borana, kweli uongo?
Na hii serikali sisi kama Borana lazima tuendee haki yetu. Kweli uongo? Si ni kweli? Mambo ile ile barabara niliwaambia kutoka Modogashe mpaka Sericho, hiyo nayo ndani ya Ramadhan mtajionea maneno inshallah, si ni sawa? Ndani ya Ramadhan mtanionea maneno, si ni sawa? Kwa hayo machache, mimi nimewashukuru watu wa Sericho, vile kwa kila saa nikiwaita mnatokea, hamuniaibishi kweli, mnanipea roho na mimi vile vile tu insha Allah.
Mame tubi, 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 tubi. Ya pili, arma kanaje ado marjuman korinu anini ado tare didda bija gaini sub county sani dhufan jedhe. Abba gurbaa wasila tuubi mame tuubi dhufeeni re sub county. Sub county dhufeeni. Very good. Arma kanaje sirkaal UDA hin dhufan jedhe. Faruk Kibet dhufe. Yoo Faruk Kibet dhuf Ruutoon dhufe. Ooftal irra isan maan eeddan? Maan eeddan? Wanni amma akka orona nu san hin jenne wanni mpinzani hin jirtu. Viongozi chufti kutoka juu mpaka chini, kutoka gavana mpaka MCS wote walisema ni Tubi Mame Tubi. Siasa ya 2022 si ilipita? Siasa ya 2027 si iko mbele? Ile siasa sasa iko hapa ni ya gani? Sasa kama kila kiongozi anasupport Tubi Mame Tubi, tuko na biashara gani na Sonko? Hebu museme. Nusoko biashara mani waliraqam. Raila Uhuru Kenyatta waan inni onana nu toche beeka Booraan. Waan inni nu toche beeka. Nami Uhuru Kenyatta baqa daarum jira. Nami Uhuru Kenyatta baqadha nam Gachagua maqadha. Gachagua nam nama afaan kan dubbachuuf balleessa jedhe. Arra mochi deebi'ee afaan dhibiini. Hoo warri noodistani viongozi hin qabe. Viongozi hojja hin qabne nutti beddelat malee Gachagua nuun beddel. Akkasuma akkasiin. Ammaan tana. Mimi najua nilipewa nafasi kidogo mingi kwa sababu mimi msichana ya hapa. Na tarehe 26 ni mimi na nyinyi. Anaafisan. Isani tuubi maamme tuubitinin. Yoo isan na ceersitan ana Uhuru Ruutoon hojii hagan geetinaa kenn. Kabaari hojii kennaniif. Kan lachuu as dhalan. Yoo am debbee sun dhiiroo isin kaandoo deemte. Warkeen didiqqaa. Beeta kaampanii faatiin gahin akka dhibii laaluullee balbalteessan jilbaan isan sant gad dhufa dhiiroo, si ndio? Tafadhali sana isan kadhannaa nami gara xiqqoo akka laalulleen dhufee jilbaan isan jal deeme isan kadhadhaa kura Tuubii Maamee Tuubii 100% adoomne. Ammaan tana walam calla fedhe maa fedhe kura Tuubii Maamee Tuubii rab sodaadhaa nami cufti harka waaqee qabadhaan agarsiisa. Kura Tuubii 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 warri harka walii fudhatis waliin hin jirru. Haya. Sasa munionyesha kura ya William Samoei Ruto kwa sababu hatutaki Ruto akuje hapa, si ndio? Wapi tutam tutam tutam? Umejionea ni ngome si ngome? Asante.
Aya, wewe Jaltesa amesema sawa ama si sawa? Nyinyi mnajua tuko na CEO ambaye ni rafiki yetu, mtu wa Sport Fund, mnamjua anaitwa nani? Mnataka Nuhu aongee? Wapi makofi ya Bwana Nuhu? Wapi makofi aongee?
Sericho teni oya. Nageni barara. Fafaya. Assalamu alaikum. Lukara enne. Ona naalle karaa armoole hin jirra.
Ngoja.
Ngoja ngoja. Karaa enne. Ona naalle armoole hin jirra. Kampeen tuubii maammee tuubii dhum. Guyyaa kan martiyool. Martii Harambee madrasa 43 kutoka Biliko Marara baka Lango Harambee Sultan tiim serikala kan cufaa waliin. Shilingi miliyoon 29,800 changi.
Nuku sadee wal qabanne waliin jirra. War sirkaala ka Boorana ka sirkaalii hojii qor ka hojii kennaniif ka mata keessan halchanii hojii kennaniif na PS Mohamed Liban Rehema Jaldesa, Chairperson, National Gender Commission. Teessan moo teessaniin? Taan dhibiin nuyini mucaa kan wanni nu yaanuniif yaa santime qara onana harme jaanjire santimne galat barana ka kura armaan nuudhaan kasanii kun cufti kura nuu dhooftan. Kanu eegii hojii argannellee akka dassa nafas dassa argannee nu waltu dhumne waliin hin taa'in. Ka ammoo gurraawwan Boorana fula Booran gabbisan cuf nu itaanne nu waliin jiru. Gad dhumne armaat galatsu mucaa kan waa elchinee akka sirkaal kee jirbir jiraannee qarqaarree waliin yaanenne iyyakkine. Iyyakine. Sisi nia yetu hakuna siasa. Mimi ni CEO Sport Fund, Mohamed Liban hapa ni PS ya Petroleum, Rehema ni chairperson ya National Gender Commission. Hakuna mtu hapa kati yetu anatafuta kazi saa hii. Wakati ya kutafuta kazi ya siasa itafika, na wakati huo wanaume watatoa nguo na waingie kwa kiwanja. Kweli ama uongo? Si hapa Sericho tulipata kura 90%. Si mulipatia Nuaji 90%. Si mulipatia William Ruto 90%. Na si ile kura inakuja mtapatia William Ruto two term, two term, two term. Onesheni kwa ishara ya mkono. Kakasi kawanini mimi njire. Nuin gaaf barana eegi kura barana keessa baan. Nuun kun waan Booranaa waliin jiru. Kaakas waliin jiru walumaan yaanee barcumaallee baran nu dabsatanii abbootiin dhibii fudhattee itti lakkifnee walumaan dabran. Ka waliin dabran ammoo iddoo keessatti qoowa dhufanii siyaasaan tokko ta'e impeachment illee dhufti duran keessa. Wanni sun ammoo gaafas hin ta'an. Fitinaan dhibiin hin jirtu. Kura takumtanaa namni wal eegate. Suyya dabarte. Ammoo wanni jiran duuni sun hin tolle gaafas. Waa hin gale. Duuni sun qol galeeyyu. Duuni qol gala geeraruumaa malee. Ya malee. Duuni qol gala geeraruun malee. Nulleen geerarsu sun dhaabnee ifirra wal qabannee muca kan jaarree siyaasa muca sanaa keessa ba'u mal. Namni muca kan qarqaaruu danda'e yootten ka deemuu ni danda'e. Ka waa baasuu fedhu. Wanni wal kajeelan hin jirtu, wanni wal qoxisan hin jirtu. Karaa waasii muca kan yana gadhiifne isanillee feena fuudha yaani kura barbaada. Amma abbootiin ibi kura barbaadullee waan dhibiin dubbatina. Walii gallee sisi tumesema tumekuja hapa na kiongozi yetu Faruk Kibet na wabunge wengine wa chama ya UDA na mrengo ya Kenya Kwanza. Tumekuja hapa kwa nia ya kupatia na kutafutia kura Tubi Mohamed Tubi. Mheshimiwa Faruk, hapa Sericho tumekuleta tu uone signal ya hapa ili upeleke ujumbe kwa rais. Hapa wako na record tangu Kenya ipate uhuru, tangu multiparty ikuje. Hawa ni wafuasi sugu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nasema wango? Onyesheni kwa ishara ya mkono. Na wameahidi ya kwamba watapatia mtu anaitwa Tubi Mohamed Tubi kura kwa tikiti ya chama ya UDA asubuhi na mapema. Tumekubaliana? Tumekubaliana kwa sababu ya heshima na kurudisha mkono, kwa sababu Rais William Ruto amesaidia watu ya eneo hii kwa kuleta maendeleo na kuleta usawa katika Jamhuri ya Kenya bila kubagua jamii yoyote. Si namna hiyo? Ile ingine tunataka kusema, nasikia Jubilee wako na candidate ambaye wanataka kuleta hapa. Wakati ya uchaguzi uliopita kuna viongozi wetu walitafuta nomination katika chama ya Jubilee. Mnakumbuka vile Uhuru Kenyatta alifanya hawa watu? Mko na kisasi na Uhuru ama hamuna? Kisasi ya Uhuru mtalipisha tarehe 29. Onyesheni kwa ishara ya mkono. Harambee! Semeni UDA harambee! Harambee! Tubi wapi? Tubi wapi? Ndani, ndani, ndani. Tubi wapi? Tubi wapi? Asanteni sana.
Aya, mwisho ndio tuite viongozi waseme jua ni kali. Bwana PS, sema neno moja tu ndio niite viongozi wa kitaifa waje waseme maneno. Karibisheni PS wetu Liban. Wapi makofi yake? Liban. Hebu karibisheni yako makofi niangalie. Asante sana.
Assalamu alaikum watu wa Sericho. Sericho oye! Sericho oye! Harambee! Harambee! Waan karaa nu marki lammeessoo as gaddachaan akkasiiniti. Hojii mucaa kanaa eeginni waan itti dheebonne isanumaa gaddacha'uu jira.
Keessummaallee aluma fuunee dhufuun jira. Mucaa kan durii guyyaa abbaan lubbuu dhabu kaan sooloo namni waliin taa'ee gosti cufti dabarse. Waan sila gosti dabarse namni deebisira hin jira. Namni fur deebis beekta nama jechi hin qabu fakkaati. Warri dabarsee naan sirkaalii Ruutoo UDA kenneef heshima Boorana kabar sun dabarse. Sila gas dabruu barani. Namni ammoo waan sun cabse ammoo irrumaan gad dhufu Booran dara'ee. Maan tochirree? Maan tochirree? Guyyaa sun amma gadi kuraa dhowwa hin dhowarmoo hin dhowaru? Hin dhowarmoo hin dhowaru? Xuubii kennu moo hin kenninu? Galata akkasiin baasan. Kama akkas sochuu jiru namni dhibiileen dum jalaan dhufuu jiru. Warri sun waan asii armaa iyyuu hin ga'u. Isanuu iyyuu hin ga'u. Guyyaa warri armaan ba'u baafatan. Warri ammoo waan warri dhufuuni matareessaan dhufu nuu bitaa jenneeni. Sagaleen nuu dhufu dhibu kan nuuf jenneeni. Kan nuti hin dhaamatin garam yaarree. Nam qara fura duriif jiru warri isaanii tokkollee womaan tochini. Am nusu budhooba Jubilee fi Sonkoon gadhuuf. Sonko qarmaan irra beetan. Takkarmi aga'e guyyaa warri gadhuufe wanni waan sun hin midhaasani taaree 26 kuraadhaa obbaasaa ceersa. In ceersi moo ceersin? Akka nu ceersa harka ol qabadhaa in ceersin moo hin ceersin? Tun armaantaan dhageessan simuu jirra. Nu guyyaa nakaani yaa dhumne kura isaan kadhanneeyyu. Waan isaan jettan gadiyyuun tun taasisachee kuraa yaa obba beena tani beekta. Ammoo sirkaa jiruu kenne karaa nu midhaase nu laale hojii ammoo ol darbanne amma tamucha karaa kennine waa midhaafanne xuubi mara xuubi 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 xuubi. Tun armaan tana taarikiin har kudha taarikh 14 guyyaa xiqqaa tafi guyyaa sunam guyyaa beeta jalbulani namni amma tanaatti xuubi jaaraa jedhe kubbaalee egirgosi waan dhibi ta'e isaan nam sun tooyadhaa laala tooyadhaa laala tooyadha gurol keeyyadhaa laala warsuni ona darmayaane naan kinadhan onni kaan achii baasin nulleen gurol keeyyannee waan warri kun ta'uu jiru laaluu jirra. Tokkochi nama kagbaa hin jiru min kee ciifti hojjaa onni kaan taatu dhufu malee hoo halkan calla yaati armiti kuraan 6000 kura sun cuf nuu hidha 100% 100% Sericho 100% Sericho. Ya mwisho, juzi wakati nilikuja hapa nikasema, mkaniambia PS tuko shida ya sitima, sio kazi ya sitima iko jikoni na itakuja kutengenezwa na itakuwa sawa sawa. Hiyo ni juu yangu, hiyo ni juu yangu, mnasikia hiyo? Kwa hivyo yangu ni kusema kwa serikali ya Ruto ako na sisi tangu zamani mpaka wa leo. Ukiangalia katika serikali kuanzia kule North Eastern na huko yote tuko kwa serikali kabisa. Hii serikali tusimame nayo, tujenge ili tuweze kuendelea kazi yetu mzuri. Na huyu pia atakuwa harki sarefu gartani harkuma abbaa kaduri kaani garte
Asante. Asante.
mucaan abbaa fakkaat moo bar fakkaata abbaa fakkaat hin jenne mucaan xuubi xuubiru abbaa fakkaata. Wapi kura yake?
Asante.
Wapi kura ya rais wetu Ruto? Wapi hiyo?
Thank you.
Hii safari ambayo tunaanza ni ya 2027 ya Ruto. Ruto wapi? Ruto na maendeleo, Ruto na serikali yetu. Asanteni sana.
Asante sana Bwana PS. Wale nitaita kwa sababu ni wabunge wa kitaifa hawana mambo. Mimi na Bwire kutoka Taveta. Wapi makofi na mshangilie yeye. Wapi hiyo nyimbo ya Kiborana hapa jamani? Mbona unalekeza nyimbo ya Kiborana na inafanywa namna hii? Wapi nyimbo ya huyu muungwana? Wapi sauti? Wapi sauti? Weka mkono juu watu ya hey. Haya. Haya. Aseme ama asiseme? Anaitwa John Bwire. Sema John Bwire kutoka Taita Taveta. Wapi makofi na vikelekele yake?
Sericho hoye!
Sericho, assalamu alaikum. Hebu nione salamu ya huyu Tubi Mohamed Tubi. Yetu yatakuwa machache, yangu ni mawili peke yake. Mimi vile mmeelezewa, naitwa John Bwire, ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Lakini leo nimetoka mahali inaitwa Merti. Merti wameniangalia, wameniambia sura yako inakaa Mborana kabisa. Hata weusi unakaa Mborana kabisa. Ufupi unakaa Borana kabisa. Kichwa ndio kubwa kidogo, haikai Mborana. Lakini wameniambia watanitafutia msichana wa Kiborana anaitwa Kabale. Alafu huyu Kabale anisaidie kuzaa watoto wana kichwa kama ya Mborana. Hii kichwa yangu ni kubwa sana. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimetoka Taveta, nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya mzee wetu Mohamed Tubi. Nimefanya bunge mimi na mzee, na tulikuwa kamati moja tukisukuma mambo ya Isiolo. Na yule mzee alipenda watu wa Isiolo South sana, especially kwa mambo ya ufugaji, mambo ya drought na mambo ya kuhakikisha mtoto wa Isiolo amesoma. Nilivyoambiwa kwamba kijana yake ambaye anaitwa Tubi Mohamed Tubi anagombania kiti ya ubunge, nikasema mimi nitatoka Taveta nije hapa niwaambie kwa unyenyekevu na kwa heshima ya mzee tumpatie Tubi Mohamed Tubi. Mko tayari jamani? Mko tayari huyu muungwana aingie bunge? Na sisi kama serikali tunataka kuwahakikishia huyu muungwana akiletwa bunge tutahakikisha ameingia ile kamati ya maji, ndio alete hapa Sericho maji mingi. Hiyo ni sawa si sawa? Wangapi wanasema Tubi aingie bunge? Sasa mimi nimesikia yule muungwana anaitwa Uhuru Kenyatta ameenda akaleta mtu mwingine hapa kuvuruga familia ya yule mzee wetu. Sisi tunasema hivi, watu wa Isiolo South washakata maamuzi, na maamuzi yao ni Tubi Mohamed Tubi. Hebu turudie tena. Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Sericho, bado mapambano. Siku ya kura ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu, ambaye asubuhi alfajiri na mapema hapa Sericho tunapeleka Tubi Mohamed Tubi, si ndio jamani? Alafu tukimaliza ni hivi, nyinyi ni watu wangwana jamani, na kule kwetu sisi husema muungwana ni vitendo, na tumeona kwamba nyinyi mmesimama na William Samoei Ruto, na tunawaomba njia pekee ya kumshukuru William Ruto ni kumchagua Tubi Mohamed Tubi. Mtapatia William Ruto hiyo heshima? Na huyu William Ruto ako na mipango ambayo ako nayo hapa Isiolo. Anataka kuwatengenezea kitu inaitwa Isiolo Dam, ambaye itahakikisha kwamba nyinyi hamtasumbuka mambo ya maji tena. Na sisi tumemwambia William Ruto ahakikishe wafugaji wa mbuzi hapa Isiolo wanapata soko ya Dubai, ya Saudi Arabia, ndio yule wa chini kabisa aweze kupeleka mbuzi yake na ng'ombe yake huko Saudi Arabia apate pesa mingi. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni tutam si tutam? Na mimi nimeongea na huyu muungwana anaitwa Tubi Mohamed Tubi, na Tubi amenihakikishia kwa mara ya kwanza atahakikisha kwamba mtoto wa Isiolo kuanzia grade 1 mpaka juu anapata nafasi ya kwenda shule, ataleta basari kwa wingi, watoto wasome vizuri. Na ndio maana tunasema 2026 tarehe 26 mwezi wa pili tunapeleka Tubi Mohamed, Tubi Mohamed, Tubi Mohamed. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi naitwa Boru vile nimewaelezea.
Huyu anatosha ama atoshi? Mumekubalia aoe Kabale? Achukue Kabale? Ako heri hapa? Ako hapa? Mtampigia huyu mungwana vile ameomba. Hebu tuweke mkono namna hii, mkono ya huyu mungwana niangalie tena mara ya mwisho. Hebu tutingize na vikelekele ya huyu mungwana.
Mnataka kusikia mbunge kutoka Tarbaj? Hebu pigieni yeye makofi mbunge kutoka Tarbaj akuja aseme.
Nimechaguliwa kwa chama cha UDA. Nilikuwa rafiki ya baba ya Tubi Mohamed Tubi na tulikuwa tunazungumza na yeye. Leo nimekuja kuangalia kama watu wa Sericho walikuwa wanamheshimu baba ya huyu kijana na wanataka kumjenga kijana yake kwa sababu mtu amemchukua, Mungu amemchukua. Kwa hivyo nataka mnionyeshe mkono kama mnaunga mkono Tubi Mohamed Tubi.
Very good.
Tubi Mohamed Tubi.
Thank you.
Tubi Mohamed Tubi. Mungu awabariki. Tuone huyo kijana ameingia katika bunge na amejiunga na washindi katika chama cha UDA, tuweze kusaidiana na maendeleo iweze kuja hapa. Asanteni sana.
Huyo ni British, anatosha ama atoshi? Tuisikie mungwana mwingine anaitwa Dismas Barasa. Huyo Barasa anatoka Bungoma. Sema Bungoma. Wapi nduru ya Dismas Barasa kwa mkono niangalie?
Aya, Sericho bwana, nyinyi watu ya Sericho, mnajua huyu Tubi Mohamed Tubi anatosha hatoshi? Ako sawa hayuko sawa? Nyinyi mnajua mimi sasa nahudumu mbunge wa miaka inaelekea 10. Mimi ndio nilikaribisha mjumbe yenu wakati alikuja huko Nairobi, na chenye kimenifurahisha ndio kuwe mjumbe ya kuleta maendeleo. Lazima ujulikane na serikali, lazima ujulikane na rais. Na nimefurahia kwa sababu huyu kijana Tubi Mohamed Tubi tayari siku ya juzi nimemkuta amekaa na Rais William Ruto, tayari anapanga maendeleo ya Isiolo South hapa. Yule mwingine ambayo Uhuru Kenyatta ameleta, hata namba ya chifu ya hapa hana. Sasa nyinyi mkienda kuchagua mjumbe, mtakosaje badala ya kuchagua mjumbe ambaye tayari ako na namba ya rais wa nchi ya Kenya? Tayari wanazungumza, wanapanga maneno ya maji, wanapanga maneno ya barabara, alafu mchague mtu ambaye hata chifu akikukamata haisi ongea na chifu, namba yake hana. Tumeelewana? Huyo Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais kwa miaka 10 akashindwa kuleta maji hapa, akashindwa kuunda barabara, akaendelea kuwanyanyasa Waborana kwa kuwabagua, kwa kukosa kuwapatia ID. Tarehe 26 mkiamka usubuhi, kiboko ya Uhuru Kenyatta ni kumchagua Mohamed Tubi Mohamed kuwa mjumbe wenu wa Isiolo hapa. Jambo yangu ya mwisho, alafu niende niketi chini. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, wewe uko na kiburi, maneno hausikii. Mimi nawaambia wewe Uhuru Kenyatta, wembe ambaye wafuasi wa UDA walinyoa watu wako wa upinzani huko Malava, wembe ambayo walinyolea huko Mbeere, ndio wembe ambayo tutakunyoa nayo tarehe 26 kwa kupitia Tubi Mohamed Tubi. Mungu awabariki sana.
Si hao watu watamaliza wakina Kabale hawa. Mnataka alale hapa? Huyu jamaa anaitwa Dismas Barasa. Mnajua Dismas Barasa anaomba kuwa gavana ya Bungoma. Nyinyi mnamwambia apate ama asipate? Wako sawa? Unajua Isiolo ikisema tik, we ujue umeingia. Mumesema tik. Huyu tik. Huyu Mohamed Tubi tik. Bas.
Mimi sasa PA yangu anaitwa Shukri Jaldesa.
What?
Dida Jaldesa ndio msichana kwenu hapa, ndio PA yangu huko. Na mkitaka nilale hapa, mnitafutie msichana mnono mwenye akilala usingizi anangorota. Ndio nilale hapa. Kama angoroti silali hapa.
Wapi makofi ya huyu mungwana? Hebu tumpigie makofi treasurer wa chama anaitwa Chafet Nyakundi. Wapi kelele ya treasurer wa chama ya UDA? Mimi nataka kelele yake, nduru yake. Wapi nduru? Wapi nyimbo? Weka lazima treasurer dance. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, weka mkono namna hii. Na weka nyimbo ya UDA tusikie. Alafu unafanya namna hii ya president. Kama huna weka hiyo tu.
Mpaka huko nyuma huko. Kamera iko hapa. Haya. Inasema nini hiyo nyimbo? Inasema nini? Ati Tubi aingie wapi? Mbona hamsemi? Anasema Tubi aingie wapi? Anasema Tubi aingie wapi? Mnataka kusikia treasurer wa chama ya UDA.
Haya, asanti ndugu yangu Sir Faruk Kibet. Sericho yoya! Sericho yoya! Amale yoya! Tusalimiane hewani namna hii watu wetu wa Sericho, Sericho, Sericho. Asanti sana. Vile mmesikia kwa majina, naitwa Jafeth Mokaya Nyakundi. Mimi ni mbunge kule Kisii na mimi ni mweka hazina wa chama tawala, chama cha UDA. Harambee! Harambee! UDA! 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 Watu wa Sericho, asanteni sana. Kwanza kwa sababu nyinyi mlimpigia Rais William Ruto karibu 99% tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Ya pili, mimi nataka kuwashukuru watu wa Sericho na Isiolo South kwa sababu nyinyi kama watu wa Isiolo mulikaa chini na wazee mukatupatia huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Mimi nimekaa naye kule Nairobi, nikasikiza maono yake, nikamsikiza. Kwanza ni kijana ambaye anajua anataka kufanyia watu wa Isiolo South nini. Ya pili ni kijana mwerevu na ni kijana anataka kusaidia watu wa Isiolo South watoke mahali waliko waende kule mahali wengine wanasema Singapore. Nyinyi watu wa Isiolo South, mimi huyu kijana nataka niwahakikishie, sisi kama wabunge tutahakikisha tumemshika mkono kwa hali na mali mpaka aingie kule bungeni. Na akiingia bungeni, ile kitu ameniambia cha kwanza anataka kusaidia watu wa Isiolo South na watu wa Sericho ni kuhakikisha ya kwamba hapa maji imepatikana, na sisi tutahakikisha ya kwamba amepata kamati nzuri aekee watu wa Sericho maji na watu wa Isiolo South kwa jumla. Ya pili, huyu kijana wenu sisi tunataka tuwahakikishie, ingawaji yule Uhuru Kenyatta aliona ya kwamba huyu kijana anaenda kushinda, akachukua dada yake akamleta pale. Sisi tunataka kuambia dada yake, njoo kuja tufanye kazi pamoja, kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kupiganisha familia hii ndani kwa ndani ili mtu mwingine apite katikati. Lakini sisi hatuwezi kubali Uhuru Kenyatta apiganishe familia hii, kwa sababu mzee Mohamed Tubi aliacha familia hii ikiwa pamoja. Sisi hatutakubali mtu mwingine apite katikati achukue kiti ya familia. Tutahakikisha hii kiti ya Mohamed Tubi imerudi kwa kijana wake Tubi Mohamed Tubi. Kiti imerudi kwa nani? Tubi Mohamed Tubi. Na imeingia kwa chama gani? Imeingia kwa chama gani? Imeingia kwa chama cha UDA. Mimi kuanzia wiki ijayo Jumatano, mimi niko hapa, tutaingia kwa boma zote, tuhakikishe tumetafuta kura zote zikuje kwa huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Na sisi tukishinda tarehe 26, kwa sababu tunajua tutashinda, mahali ya kwanza tunakuja kufanya sherehe yetu ni hiki kiwanja cha Sericho. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni fire si fire? Tubi Mohamed Tubi ni fire si fire? Yeye ni noma si noma? Mtapatia yeye kura tarehe 26.
Sisi tunataka tuambie Uhuru Kenyatta na tusikie vizuri. Yeye ile kazi ambayo William Ruto anafanya ni ile kazi ambaye alishindwa. Barabara ya kutoka Isiolo kwenda Mandera, yeye alishindwa, William Ruto anamfanyia hiyo kazi. Yeye ile kazi alishindwa. Maneno ya SHA, Universal Healthcare, William Ruto amemfanyia. Ile maneno ya affordable housing alishindwa, William Ruto amemfanyia. Ile maneno ya soko, William Ruto amemfanyia. Ile maneno ya ID cards kwa watu wa Isiolo, Mandera, Marsabit na Wajir, ile alishindwa kuwapatia, William Ruto amefanya. Na watu wa Isiolo, watu wa Mandera, watu wa Wajir, watu wa Marsabit, sasa chukua vipande. Hakuna vile mtu atasoma hapa Sericho Primary, aende Sericho Secondary, aende Garissa University, alafu ambiwe yeye sio Mkenya. Nyinyi ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, na tunataka kumwambia asikie mapema, ajue ya kwamba nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kama barabara itaundwa Nairobi, ndivyo barabara itaundwa Isiolo. Vile mashule zinajengwa Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa Isiolo. Vile market zinajengwa Nairobi, ndivyo market itajengwa Isiolo. Vile walimu wanaandikwa Nairobi, ndivyo walimu wataandikwa Isiolo. Ile maneno ya ubaguzi, watu wa Isiolo mnanisikia? Ile maneno ya ubaguzi Uhuru Kenyatta alikuwa nayo, William Ruto amevunja minyororo ya ubaguzi. Kenya yote ni Kenya sawa. Mtu wa Isiolo na Kenya nzima lazima apate maendeleo kama Wakenya wale wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tuendelee na mpango ya William Ruto. Tuendelee na mpango ya William Ruto. Tukiwa na huyu kijana wenu Nuh hapa. Huyu Nuh tunataka kumshukuru kwa sababu yeye anasaidia rais ile shida ya viwanja ambazo zilikuwa zimekwama. Huyu kijana tangu aingie pale viwanja zote zimeanza kujengwa. Na wewe Nuh, nataka uhakikishe huyu kijana anapoingia, pangia yeye stadium moja ikuje hapa Sericho. Hiyo ni sawa, si sawa? Si ile ya Garbatule inaendelea? Si apangie hapa Sericho pia nyinyi mpate stadium? Kwa sababu sasa hivi Kenya kupitia huyu kijana na William Ruto, we have the biggest stadium East and Central Africa, inaitwa Talanta Stadium, ambayo huyu kijana wenu amejenga. Yule Uhuru Kenyatta alishindwa. Huyu kijana wenu ni fire si fire? Huyu kijana wenu Nuh ni fire si fire? Yeye ni noma si noma? Yeye ni noma si noma? Sasa wewe Nuh, mimi nataka nikuombe ya mwisho kabla nikae. Wewe uliniambia nikikuja hapa Sericho ndio nitapata ile tio. Sasa mimi nimekaa hapa nimengoja unipange unipatie tio, umekataa kunipanga. Mimi nimekaa hapa nikaangalia tio wangu. Sasa uniruhusu mimi niingie, nitoe tio wangu, nitafutiwe shamba hapa, nikae hapa. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Wewe tio na kuona, naomba tutoke na wewe tuende kule nyuma ya tent. Watu wa Sericho, mimi ninawapenda. Mimi nitakuja hapa mara kwa mara, tushirikiane, tuhakikishe ajenda ya William Ruto na tuhakikishe huyu kijana Tubi Mohamed Tubi tarehe 26 mapema saa 12 ameingia katika kule bunge. Nionyeshe ishara ya Tubi Mohamed Tubi, Tubi Mohamed Tubi, Tubi Mohamed Tubi. Na huyu William Ruto mapema, si ndio best? Huyu William Ruto mtampatia kura? Mtampatia two term yake?
Hiyo ni sawa ama si sawa? Mumeona hao viongozi ni wa maana si maana? Mnataka kusikia mjumbe kutoka kule Wajir anaitwa Yusuf wa chama ya ODM, lakini hapa ni UDA. Mnataka aingie kwa chama gani nyinyi? Mkiona aingie chama gani? Yeye Yusuf, hebu wekee music kwa sababu sasa tuko pamoja na yeye. Wekeni yeye makofi, makofi. Hii ni broad based, broad based, broad based, broad based. Very good. Fanya namna hiyo.
ODM bana, ODM. Wimbo ya ODM.
Haya, karibisheni muungwana aseme na nyinyi. Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Watu ya Sericho yoya.
Amale yoya. Habari ya Sericho. Mimi si mtu ya UDA. Na unaona sijavaa hiyo kofia nyinyi wote mmevaa. Lakini nimekuja kwa ajili ya kijana anaitwa TMT. Sijui yeye, lakini najua baba yake alikuwa rafiki yangu sana ya dhati. Najua alikuwa amefanya kazi mzuri na alikuwa anawatetea, isipokuwa alikuwa mgonjwa wakati wote. Sasa nadhani hii kijana mkichagua atafata nyayo ya baba yake. Na nataka kuambia watu ya Sericho na watu ya Isiolo South, usichague watu ya upinzani. Hakuna maji mtapata, hakuna maendeleo mtapata. Kama mnataka maendeleo, hizi 2027 ambayo mnaweza patisha. Mimi ni 2022 nilienda kando, lakini saa hii tuko broad based. Isipokuwa bado hatujamaliza maneno yetu, tutamaliza tu. Sasa mliniahidi mtachagua hii kijana na Waislamu 26. 26 ni Ramadhan. Tumefunga, msiseme uongo. Mimi nitaangalia kwanza Sericho. Sijakuja mahali ingine, nilikuja kukampeni na hakuna mtu nimewahi kampenia ambaye ameanguka, hata mtu mmoja. Hakuna. Na saa hii naamini ya kwamba leo hii kijana mtatuma yeye huko, tufanye kazi pamoja na tusaidiane, ndio watu ya Isiolo South wapate maji, wapate stima, wapate huduma na wapate barabara. Si ndivyo? Si ndivyo? Lakini msiulize yeye pesa. Sisi pastoralists maneno ya pesa iko shida kidogo. Yeye hajaanza kazi kidogo, saa hii muweke tu ya bure, baadaye ndo atawasaidia. Si ndivyo? Mumeahidi? Hebu tuone mkono, ni wangapi watapigia?
Asante.
Kuna wengine hawajainua mkono. Sawa? Ahadi ni 26, sio?
Hiyo nitakupatia.
Ama ni 27?
Wacha nimalize wabunge kwanza.
26. Sasa mimi nataka kushukuru watu ya Sericho na watu ya Isiolo South kwa ajili mulikaribisha watu yangu ya Wajir West hapa saa hii wakati ya ukame. Na mimi najua mulipatia maji na nyasi. Kwa hiyo sasa nasema kwanza asanteni sana. Nimeshukuru kwa dhati, nawaambia tafadhalini saidieni mtu yote ako na shida ya wakati ya ukame. Kama hata akitoka Garissa, atoke Mandera, atoke Marsabit, nyinyi ndio Mungu amewabariki na mvua. Sisi hali yetu ni mbaya, hakuna mahali ya kurudi. Msaidie hao watu vile mulisaidia, na tunawashukuru sana kwa hayo machache. Asanteni sana.
Asante sana kutoka kule neighbor yenu. Wacha tuite rafiki yetu wawili tumalizie. Joanna Ngeno. Hebu mpigie makofi Joanna Ngeno kutoka kule Narok. Weka music tu, unafanya namna hii. Yes, very good. Weka sauti, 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 sauti. Wapi vikelekele, vikelekele?
Uvivu, dagafu, abadado tosha, sane tosha, wametosha, Ruto rais wetu.
Hey.
Abadado tosha, sane tosha, imetosha, UDA chama chetu.
Haya.
Aya, watu wa Sericho oye! Watu wa Sericho, hapa ni Kericho ama Sericho? Sio Kericho? Unajua mimi natoka Kericho. Sasa niliposikia mnasema Sericho nikasema ala, kumbe nimefika nyumbani. Lakini kweli hapa ni nyumbani. Kuna mzee bwana ya Charles alikuwa huko kwetu. Na tukaongea mpaka tukajuana, kumbe ni wa clan yetu. Ya Karayu. Mnajua Karayu? Wapi Karayu nione hapa?
Sasa mimi ni Karayu mwenyewe. Mimi sasa ndio baba yao. Si unaona tuko nyumbani? Hata huyu kijana ni yangu kabisa, ni kijana yangu. Mutapea huyu kijana yetu kura? Mutapea yeye kura? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa minajili ya Mwenyezi Mungu, ametutuma tukuje tusaidiane kusaidia huyu kijana wetu. Na mnajua historia ya familia ya huyu. Huyu baba yake alikuja bunge na hata hakukula kiapo wakati moja kama sisi. Mimi mwenyewe hata Chaldeza tulikuwa naye bunge ile ingine, na mimi nikarudi tena. Mzee alipofika kidogo tu akawa na shida na hajapata kukula kiapo na sisi wakati moja. Na mnajua kenye ilifanyika. Na sisi tunasema wakati rais aliposhika hatamu akatuahidi kwamba kila section, kila sehemu ya Kenya hii mpaka miradi ya maendeleo, mpaka kazi ifanyike. Sasa hii area yenu hawakupata nafasi kufanya kazi mzuri na rais kwa sababu ya mzee venye alikonjeka. Sasa hii by election ilipoitwa, rais mwenyewe akatuambia kijana huyu msaidie huyu kijana huyu arudi bunge, ndio akuja akimbizane na watu wengine ambao wameendelea, ndio apate kuleta maendeleo hapa kwenu Sericho. Kwa hivyo ile ombi yetu tu tungependa kuomba nyinyi kwa sababu ya mashida ya mzee hamungepata maendeleo zaidi kama vile sisi wengine ambaye tuko sawa tulipata. Lakini rais alisema nyinyi sasa, kwa sababu tunaambiwa kuna wetu wengine, kuna wakora wengine wamekuja hapa, ati Uhuru Kenyatta na hiyo wachawi yake wote ambao wanatembea pamoja, ati wanataka kudanganya nyinyi, ati badala ya kuchagua serikali ati mchague kuenda upinzani, ati muende upinzani kungojea mwaka 2, mwaka 3, ati kura iishe, ati sasa ndio wajaribu nafasi yao. Niwaulize watu wa Sericho, mnataka serikali yenye iko ama yenye mnangojea? Mnataka yenye iko? Yenye iko ni ya William Samoei na ni ya UD. Kwa hivyo nyinyi wacha mtu asikuja wadanganye. Wakati alikuwa rais Uhuru Kenyatta alileta barabara hapa, alileta stima hapa, alileta masoko hapa, alileta manyumba hapa, alileta maji hapa. Kwanza hata alilete kipande hapa ID. ID tu peke yake. Alileta ID. Lakini William Samoei Ruto ameleta ID, ameifanya jinsi ya kupata ID ikuwe kitu rahisi sana. Hata kama sio vitu zingine, hiyo peke yake ya kupata ID, hiyo peke yake yenye ulikuwa unaulizwa ati nyanya yako alikuwa nani, ati babu yako alikuwa nani, ati wewe ulizaliwa wapi, sijui babu yako alizaliwa. William Samoei Ruto amesema wewe pata ID kama Mkenya, ukuje upige kura, kama ni kuregister SHA, uregister na ID yako. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo serikali ni ya nani? Serikali ni ya nani? Si ni yenu? Kwa hivyo nyinyi watu ya Sericho, msiambiwe ati mupige kura kando kando alafu baadaye tena muanze kutafuta mahali serikali iko. Pigeni kura, hata mko na bahati sana. Mnapiga kura wakati serikali iko in place. Sio ile unaambiwa tutashinda ama hatutashinda. Serikali imeshinda, Ruto ndio ako ushukani, UDA ndio iko juu. Tunakuambia tu ingieni kwa serikali kupitia huyu kijana yetu. Wangapi wanasema tabu huyu Tubi ama Tubi? Wangapi wanasema Tubi Mohamed Tubi? Hebu weka mkono juu namna hii. Tubi Mohamed, Tubi Mohamed. Alafu ndio tunasema huyu akuje tushike mkono. Sisi wengine tumeingia hiyo bunge mara kadhaa. Sio mara ya kwanza, sio ya pili, sio hata ya tatu. Tumeingia hiyo bunge mara kadhaa na tunajua mahali mali ya raia iko. Tumejua mahali maendeleo iko. Haiko upinzani. Haiko upinzani, iko kwa serikali. Kwa hivyo tunataka nyinyi mtutumie huyu kijana, tukuje tushikane na yeye, tumuoneshe yeye mahali mali iko, ndio aletee nyinyi mabarabara, aletee nyinyi mastima, aletee nyinyi maji, Aletee nyinyi masoko, aletee nyinyi mpaka affordable housing so that maendeleo ya area hii ishindane na Kenya kwingine. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mingi, nataka tu niseme William Samoei Ruto ni tu. Tukisema Ruto mnasema, nikisema UDA mnasema UDA, UDA, Ruto, Ruto, Tubi Mohamed Tubi, Tubi Mohamed Tubi. Asanteni, Mungu awabariki. Tunangojea huyu kijana akuje tuapishe yeye bunge afanye kazi yenye baba yake hangefanya. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tumuite kijana ambaye ndio kitinda mimba bunge. Ataenda kushikana na huyu, huyu ndiye atakuwa recent kitinda mimba. Anaitwa Ruben Kiborek kutoka Mogotio, huko Baringo mahali Moi alizaliwa. Wapi makofi ya huyo kijana anaitwa? Wapi hiyo nyimbo?
Tagafu Abadado tosha, Sane tosha, wametosha, Ruto rais wetu.
Fanya namna hiyo.
Abadado tosha, Sane tosha, imetosha, UDA chama chetu.
Haya.
Ifumbayabate dugana.
Yoya. Amale yoya. Fire. Amale fire. Nagenin badada. Badada kesan badada. Iyolen urgoftu. Bogin ola irafe. Bogin ro, ro, Bogin ola irafe. Takbir. Takbir. Watu wetu wa Sericho. Leo ni leo, msema kesho ni mtoto wa Simba ni mtoto wa Simba ni Tubi Mohamed, Tubi Mohamed, Tubi Mohamed. Mtoto wa Simba ni mtoto wa Simba ni huyu Tubi anatosha, atoshi? Wale wanasema Tubi ni kijana mdogo, mimi si ni kijana mdogo pia? Si nimefanya kazi kule bunge? Mimi niko rika ya Tubi, ni mkubwa kwangu miaka 2, na mimi nimekaa bunge miaka 3. Hata huyu amechelewa. Huyu kijana anatosha kuwa mjumbe, atoshi?
Mimi ninaenda na ule ile ndege, wewe utakuja naye kwa ndege yako.
Huyu kijana babake alikuwa mtu mkarimu sana. Babake alikuwa mtu muungwana sana. Tulifanya kazi na babake kwa miaka hizo tumefanya, lakini huyu ni kijana Simba kama ule baba yake.
Hapana, ile ndege ingine ule alikuja naye. Utaenda na ile ndege.
Mimi ni mjumbe ya kule Mogotio kule Baringo, na tumefanya kazi kwa chama yetu ya UDA sababu rais yetu William Ruto ni mtu ya kushika mikono vijana.
Utaenda? Ah. Na nani? Wewe ulikuja na nani?
Sisi wengine tumefanya kazi sababu rais ametushika mikono kule nyumbani kufanyia watu kazi.
Karibu atachelewa.
Huyu Mohamed Tubi mkimchagua, rais wetu atamshika mkono, ampeleke kwa William Samoei Ruto School of Leadership, shule ya uongozi ile sharp sharp, ile watu hawafuti bangi, ile watu hawakunywi pombe, ile watu hawaibi pesa ya raia, ile watu hawana ukabila, ile watu hawana uwizi.
Twende. Mimi nataka kwenda. Nenda wewe.
Ni shule ya Rais William Samoei Ruto. Ataenda kufunza huyu kijana afanye kazi ile rais amefanya mpaka kwa rais. Huyu kijana kesho miaka 10 20 atakuwa gavana wa Isiolo huyu. Mkimshikilia atakuwa gavana. Kidogo kidogo kuna makosa rais ama deputy president akitokea siku nyingine hapa kwa hapa Isiolo, huyu kijana aking'ang'ana mpaka kuwa rais, kuna makosa. Huyu kijana mshikilie mkono tufanye kazi. Ile chama ya Jubilee inajaribu kusumbua hii kijana. Miaka 10 Jubilee ilikuwa uongozini na rais yao. Hapa Isiolo haikupata maendeleo. Penye natoka haikupata maendeleo. Kenya mzima haikupata maendeleo. Sababu ile uongozi ilikuwa wakati hiyo ilikuwa ni ya ukabila, ya chuki na mambo mengine mingi. Hasa ikiongozwa na ule alikuwa kiongozi wao wenye alikosa kufanyia watu maendeleo kwa usawa. Anaambia mtu upata ID lazima ufanyiwe kazi ya vetting. Unaulizwa nyanya yako alikuwa anaitwa nani? Wewe unajua nyanya yako alikuwa anaitwa nani? Unaenda kufanyiwa vetting, uulizwe babu ya babu yako ya babu yako ya 1832 alikuwa anaitwa nani? Utajuaje alikuwa anaitwa nani? Na wewe ni Mkenya, umezaliwa Sericho, umezaliwa Isiolo kama ule Mkenya mwingine. Barabara yetu ya kutoka Isiolo iende Modogashe na iende mpaka Elwak kile dunia ingine, Rais William Ruto anatujengea. Ule rais ni muungwana si muungwana? Ule rais ni wakazi si wakazi? Ule rais anatosha atoshi? Tutashikilia Rais William Ruto. Nasikia hapa Sericho ni headquarter ya UDA. Hapa ndio stronghold ya Rais William. Hapa ni stronghold yake. Nasikia mlimpigia kura last time yote kwa yote. Nyinyi ni wanoma kweli, nyinyi ni fire.
Watu ya Sericho ni fire si fire? Watu ya Sericho ni noma si noma? Tubi ni noma si noma? Tubi ni fire si fire? Hata mimi nitabaki hapa na Mheshimiwa Nyakundi. Kuanzia wiki hiyo tutakuwa dunia hii yote tukifanya, sababu mimi ni mfugaji, tutakaa na nyinyi tukame ngamia, tuchunge pamoja mpaka tufikishe kijana Tubi bunge, na mimi nitaenda kumshika mkono kule bunge nimuonyeshe mashimo ya kuweza kutafuta maendeleo kule Nairobi. Niende nimshike mkono, sisimshike? Nimuonyeshe makona ya kutafuta pesa ya stima, nimuonyeshe ya maji, nimuonyeshe ya barabara, nimuonyeshe ya kuandika watoto kazi. So nimuonyeshe mashimo shimo kule Nairobi. Asante sana Tubi, tunakutakia kila laheri. Wewe ni kijana hata anakaa.
Amale yoya yoya. Mimi kwa majina naitwa Ummi Mohamed Bashir. Mimi ni PS katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Turathi katika serikali kuu ya Kenya. Mimi ni msichana jirani, nimetoka hapa Habaswein, hapa karibu. Leo nimekuja kuwasalimia watu wa Sericho jirani yetu na kuwaambia, mnaona kijana mwepesi, kijana shupavu anaitwa Tubi Mohamed Tubi. Mnamuona? Mnamtambua? Ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Haya, mimi ningependa kuambia mko na baraka ya Rais William Samoei Ruto, mshike chama mkono na mpambane hiyo tarehe 26, muhakikishe tumeshinda, sio? Ya pili, ningependa kuambia kama kuna rais ametuheshimu kama watu wa North Eastern ni Rais William Samoei Ruto. Mimi kama PS Muislamu pamoja na ndugu yangu Liban kutoka Isiolo, PS wa Isiolo, PS Petroleum, tuko Waislamu 10 katika executive ya William Samoei Ruto. Hebu pigeni makofi. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. PS Lamu, tuko na PS Mombasa wawili, tuko na PS Mandera, tuko na PS Wajir wawili, tuko na Garissa, tuko na